Shirika lisilo la kiserikali la TUVAMO lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara, siku ya Desemba 6, 2023 wameshiriki mkutano wa wazazi wa kijiji cha Nanguruwe, kata ya Nanguruwe, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Mtwara, kilichofanyika kwenye viunga vya shule ya msingi Michenji iliyopo Nanguruwe. Lengo la shirika hilo kushiriki mkutano huo ni kutoa hamasa kwa wazazi juu ya kuwashawishi watoto wao wa kike waliokatisha masomo yao kurudi tena shule kama waraka wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan unavyotaka. TUVAMO wanatekeleza mradi huo warudisha msichana shule kwa ufadhili wa Women Fund Tanzania Trust. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Kwa majina naitwa Zamda Alidi, mimi ni mhasibu wa shirika la TUVAMO. Tuko hapa leo katika kata ya Nanguruwe, kijiji cha Machenje, katika kutoa hamasa katika mkutano wa wazazi kutoa hamasa juu ya waraka wa elimu wa 2021 kuhusu wanafunzi waliokatisha masomo kurudi shuleni. Sisi kama TUVAMO tulitoa hamasa kwa wanafunzi, walimu, lakini pia tulibakisha kutoa hamasa kwa wazazi. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika mkakati ya kutoa hamasa kwa wazazi ili kuwapokea wale wanafunzi ambao wamekubali kurudi shuleni kwa hiari kupitia huu waraka wa Mama Samia wa 2020-2021 unaowataka wanafunzi wote walioacha shule kwa makosa ya utoro, mimba na sababu za magonjwa kupata nafasi nyingine tena ya kurudi shuleni.
Mpango wenu ni wa ukubwa kiasi gani, pengine kwa halmashauri yote, wilaya yote ama mkoa?
Kwa sasa mpango wetu tunatekeleza katika kata tatu za Nanguruwe, Moma na Ziwani. Tunashukuru kwa hatua hii ya kwanza tumeshapata baadhi ya wasichana wameshakubali kurudi shule, na sasa hivi tupo kwenye mpango wa kufuatilia barua zao za uhamisho kutoka barua zao za uhamisho za kupokelewa tena shuleni inapo Januari wataendelea tena shuleni. Wengi tuliwapata ni wa shule za sekondari ambao watarejea kidato cha pili kuanzia mwakani.
Mwitikio wa wazazi pengine kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanarudi shule upoje?
Mwitikio wa wazazi kwa kweli kwa halmashauri hii ya Mtwara DC bado uko chini, hawajalizia iko kitu. Mtoto anataka kurudi shuleni lakini wazazi wao bado wako chini. Kila anasingizia mimi sina uwezo, lakini mzazi anavuta sigara kwa siku pakti moja, anashindwa kumnunulia mtoto kiatu au uniform au soksi. Kwa hiyo mwitikio wa wazazi bado uko chini, na ndio maana sasa hivi tumeamua kufanya mikutano ya hadhara kuwahamasisha wazazi waone huo umuhimu wa elimu.
Kwa majina naitwa Hasani Sawasawa, ni mkazi wa kijiji cha Nanguruwe. Leo tumefanya mkutano wa wazazi pamoja na shirika la TUVAMO kuja kuhamasisha mpango wa elimu na wanafunzi kurudi mashuleni kwa wale wanafunzi ambao wana changamoto ya kuacha shule, changamoto mbalimbali kama mimba, vishawishi na vinginevyo. Mimi kama mzazi na mkazi wa kijiji hiki nashukuru tumepokea vizuri kwa elimu hii. Tunashukuru sana na tutaifanyia kazi, na kikubwa tunaomba serikali endelee kusapoti juhudi kama hizi ili watoto waendelee kusoma.
Kwa majina naitwa Mwalimu Asmini Juma Mdoe, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Michenji. Leo siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 12 2023 tuna mkutano wa wazazi. Ila tumepokea ugeni kutoka shirika la TUVAMO, wamekuja kutoa elimu kwa wazazi wa kijiji cha Nanguruwe, lakini kitongoji cha Michenji, kitongoji cha Lioto, Kitondo, Majengo na Michenji, kuhusiana na malezi ya watoto wa kike na wale ambao wamekatishwa malengo yao kusoma waweze kurudi shuleni miaka miwili nyuma kabla ya kuacha shule. Kwa kweli kama mwalimu mkuu nimefurahishwa na hili swala kwa sababu limesaidia kwa kiasi kubwa. Kwa waraka huu uliokuja 2021 umesaidia kupunguza kasi ya utoro mashuleni kwa msingi na sekondari. Kwa hiyo serikali kwa kuona jambo hili niwapongeze, na hata wazazi wa eneo husika kijiji cha Nanguruwe wapokee elimu hii na kuwasaidia kuwaelimisha wazao ambao wamekosa kufika kwenye mkutano kuweza kuwasaidia watoto wao kurudi wapi shuleni, kwa sababu ya kutimiza ndoto zao zilizokatishwa, ili waweze kuwasaidia kwenye maisha yao binafsi pamoja na maisha yao wazazi wao kwa ujumla. Pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta waraka huu kutusaidia watoto wa kike kuweza kutimiza ndoto zetu katika maisha yetu.
Shirika hilo la TUVAMO linatekeleza mpango huo kwa kata tatu ambazo ni kata ya Moma, Ziwani pamoja na Nanguruwe. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.